Wasaliti wa Yesu Kristo, na hilo ndilo somo letu, na tunalipata katika Mathayo sura yake ya 26 na vesi yake ya 3 hadi vesi ya 6. Na katika sehemu ya kwanza tuliona wasaliti wa Yesu. Tuliona mtu wa kwanza ni Anasi, alikuwa msaliti wa Yesu Kristo. Tukaona mtu wa pili ni Kayafa, alikuwa msaliti wa Yesu Kristo. Na mtu wa tatu tukaona Yuda Iskariote, mtu aliyeishi na Yesu, mtu aliyekuwa akichunga fedha na pesa, akawa msaliti wa Yesu Kristo. Katika sehemu yetu ya kwanza. Sasa tunaingia katika sehemu yetu ya pili. Katika sehemu yetu ya pili, mtu wa nne ni Petro. Petro aliishi na Yesu, Petro alitembea na Yesu vile vile, Petro alikula na Yesu, Petro alifundishwa na Yesu, Petro aliona miujiza ya Yesu Kristo, na Petro alisema na Yesu Kristo, lakini akawa msaliti wa Yesu Kristo, akaitwa jiwe. Si jiwe la pembeni, jiwe la pembeni ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na alifikia kuwa msaliti namna gani? Acha tuone tabia na mwenendo iliyosababisha yeye kuwa msaliti wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, alikuwa mtu wa kimbelembele sana na kuwa mwepesi wa kusema sema haraka. Yeye alikuwa mtu wa kimbelembele na kusema sana haraka haraka miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na Biblia inatushauri namna gani katika Yakobo sura yake ya kwanza na vesi yake ya 19? Tusiwe wepesi wa kusema sema, ila tuwe wasikilizaji. Unapokuwa haraka haraka kusema kusema, unaweza ukaingiza majaribu katika kusema na usionekane mtumishi bora au mtumishi mwema wa Yesu Kristo. Jambo la pili, alijiona ni mtu wa kuweza kila kitu. Yeye aliona kwamba yeye anaweza kila kitu, ana nguvu, ana nguvu za kusema na ana nguvu za kutenda kupita wanafunzi wengine. Ndugu yangu, unapoona kwamba wengine hawafai, wengine hawawezi, basi unaweza ukaingiza itirafu katika huduma ya Mungu. Ona wengine wanaweza, ona wengine wanafaa, ona wengine wanaweza wakatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema katika Wafilipi sura yake ya 4 na vesi yake ya 13, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ikiwa kwamba tunaweza ni kwa sababu Yesu Kristo ametuwezesha. Ikiwa kwamba tunaweza katika hali ya kiroho na hali ya kimwili ni kwa sababu ya nguvu za Yesu Kristo. Ikiwa kwamba tunatembea, ikiwa kwamba tunafanya, tunazaa, tunaolewa, tunaoa na tunatumika kazi, ni nguvu kutoka mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, alitaka kuzuia malengo ya Yesu Kristo asiuawe. Malengo ya Yesu Kristo kuja hapa duniani ili kuja kutoa fidia ya ulimwengu ili wewe na mimi tupate kuokoka. Lakini alizuia Yesu Kristo asiende huko Yerusalemu kwenda kuuawa. Akazuia malengo ya Yesu Kristo kabisa, akazuia. Na jambo la nne, aliitwa shetani wakati alipozuia malengo ya Yesu Kristo asiende huko Yerusalemu kwenda kuuawa. Biblia inasema kwamba aliitwa shetani, nenda nyuma yangu wewe shetani. Tunaposoma maandiko matakatifu katika Mathayo sura yake ya 16 na vesi 23, aliitwa shetani. Yawezekana wewe unafanya shughuli za kimwili na za kiroho, lakini kumbe wewe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anawaza mambo ya duniani, anawaza maendeleo ya duniani, anasahau maendeleo ya mbinguni. Lazima tutafute utukufu wa mbinguni ili tupate kuweza katika ulimwengu wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la tano ni mtu wa matabiri. Yeye ni mtu wa matabiri kabisa, ni mtu wa matabiri. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati alipokuwa na Yesu Kristo na wanafunzi wengine, Yesu akawauliza, watu wanasema mimi ni nani huku mitaani? Ndugu yangu, hacha watu wakuseme, hacha watu wakutathmini, hacha watu wakukague. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanasema mimi Yesu ni nani? Yeye mtu wa kimbelembele akasimama akasema, watu wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema kwamba ni Eliya, wengine wanasema kwamba wewe ni Yeremia, wengine wanasema kwamba wewe ni mmojawapo wa manabii. Akawageukia, sasa nyinyi wanafunzi wangu munasema mimi ni nani? Munaniona mimi ni nani? Hacha ruhusu watu wakuseme. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji akisemwa na waamini inakuwa ni shida. Wengine wanakimbizwa, wanafukuzwa kanisani, toka wende utafute kanisa lingine, sababu wanakaguliwa na waamini, anasemwa na waamini. Lakini Yesu aliruhusu wanafunzi wake wamuseme, na walipomsema walimuona kabisa yeye ni Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Hacha waamini wakuseme, hacha waamini waone mwenendo wako na tabia yako. Tunaposoma Mathayo sura yake ya 16 na vesi yake ya 13 hadi 18. Na wakati aliposema hivyo, alipofunuliwa hivyo, akasema kwamba wewe haukufunuliwa na mwanadamu au na kitu, bali umefunuliwa wapi? Mbinguni. Na kwa sababu hii, juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Milango ya kuzimu hata iinuke namna gani, kuwe wachawi, kuwe watu wa Freemason, kuwe majambazi, na kuambia hawatashinda milango ya mbinguni. Hiyo ilikuwa ni tabia mojawapo ya Bwana Petro. Tabia yake ya sita, alimkana Yesu Kristo kwa kiapo mara ya tatu. Alimkana Yesu Kristo kwa kiapo mara ya tatu. Wakati jogoo ilipowika kokokeko, akamkana Yesu Kristo. Wakati jogoo ilipowika mara ya pili kokokeko, akamkana Yesu Kristo. Wakati jogoo ilipowika mara ya tatu kokokeko, akamkana Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Mathayo sura yake ya 26 na vesi yake ya 72, utaona alimkana Yesu Kristo kweli, akawa msaliti. Yawezekana na wewe unaweza kukana mwenzako kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Yawezekana unaweza ukakana familia yako, yawezekana unaweza ukakana rafiki yako. Katika Warumi sura yake ya 8 na vesi yake ya 37 na kuendelea, Biblia inasema, Warumi sura yake ya 8 na vesi yake ya 35 hadi 37, Biblia inasema kwamba tunaweza kujitenga na upendo wa Kristo, njaa, ziki, taabu. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi wanasalitiana kwa sababu ya shida mbalimbali, wanasalitiana. Usisaliti ndugu yako. Hiyo ilikuwa ni tabia ya mojawapo ya Petro, akaonekana msaliti wa Yesu Kristo. Jambo la tano na mwisho, wasiompenda Mungu. Watu wasiompenda Mungu ni watu ambao wasiomjali Mungu, ni watu ambao wasionyenyekea mbele za Mungu, ni watu ambao wasimtii Mungu, ni watu ambao wasiojali kabisa mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, usipompenda Mungu, nakwambia wewe ni msaliti. Yawezekana wewe unaweza kuwa msaliti, yawezekana mimi ninaweza kuwa msaliti, yawezekana wengine wanaweza kuwa wasaliti. Tunaposoma kitabu ya Timotheo wa pili sura yake ya 3 na vesi yake ya 4, utaona tabia na mwenendo watu ambao wasiompenda Mungu. Biblia inasema, ndugu yangu, bila kumpenda Yesu Kristo, ndugu, hauwezi kufanya lolote. Bila kumpenda Yesu Kristo unajidanganya na huwezi kufanya lolote. Hakuna wokovu, hakuna wokovu, hakuna uhai bila Yesu Kristo. Hakuna njia bora bila Yesu Kristo. Yesu ni njia ya kweli na uzima wa milele. Tunaposoma Yohana sura yake ya 14 vesi yake ya 6 hadi 7, anasema namna gani? Mtu haji kwa Baba, hauwezi kwenda kwa Mungu unamwacha Yesu Kristo. Na ukienda kwa Mungu unamwacha Yesu Kristo, wewe ni msaliti, kwa sababu Yesu ndiyo njia. Wewe utajuaje njia ya kwenda mbinguni wakati wewe unapomkana Yesu Kristo? Hakuna. Wewe ni Mkenya, Na mimi ni Kongomani. Nisipokuelekeza Kongo, hautajua Kongo, utapotea. Ndivyo ilivyo. Lazima uende kwanza kwa Yesu Kristo, sababu yeye ni njia ya kweli na uzima wa milele. Vile vile watu wa siku ya leo, watu wa siku ya leo hakika ni wasaliti. Vile vile watu wa siku za mwisho watakuwa wasaliti wa Yesu Kristo. Watafanya namna gani? Jambo la kwanza, wanaokana Yesu Kristo, watu ambao wanaokana Yesu Kristo, watu ambao wanaoona aibu ya Yesu Kristo, watu ambao wasiomjali Yesu Kristo, watu ambao wasiomsamanisha Yesu Kristo. Katika Luka sura yake ya 12 na vesi yake ya 9 anasema kwamba ukinionea haya na mimi nitakuonea haya, sababu wewe ni msaliti. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, wasiotunza wakwao, watu ambao wasiotunza familia, watu ambao wasiojali familia, watu ambao wasiokaa karibu na familia, watu ambao wasiosaidia familia, watu ambao wasiopenda familia. Hawa watu wamekana imani. Katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 5 na vesi yake ya 8 inasema kwamba asiotunza wa nyumbani huyu hafai. Kuna watu ambao wako katika huduma wanashindwa kuhifadhi au kulinda na kuchunga familia, baba na mama na watoto wanashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe usiopenda ndugu yako, wewe umekana imani. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 4 na vesi yake ya 20, Biblia inasema kwamba au Mungu anasema utanipenda mimi Mungu namna gani na unachukia ndugu yako? Wewe unayechukia ndugu yako, wewe usiyejali ndugu yako, ujue kwamba umekana nini? Umekana imani, na wewe ni msaliti mbele za Mungu au mbele za Yesu Kristo. Jambo la tatu, wanaopuuzia msalaba wa Yesu Kristo, watu ambao wanaopuuzia msalaba wa Yesu Kristo, watu wasiojali kazi ya Yesu Kristo, watu wasioona thamani ya Yesu Kristo pale msalabani, watu wasionyenyekea mbele ya msalaba wa Yesu Kristo. Tunaposoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 1 na vesi yake ya 18, wapuuzi ni wale ambao wasiomwamini Yesu Kristo. Wewe usiyemwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi na maisha yako, wewe ni msaliti mbele za Yesu Kristo. 4, wanaopinga Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanapinga Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanakataa kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Na ikiwa kwamba mitume walikuwa na nguvu za kushinda imani, walikuwa na nguvu za kutoa imani, walikuwa na nguvu za kuhubiri, walikuwa na imani ya kufundisha, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Unaposoma Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na vesi yake ya 4, hapo Roho Mtakatifu aliingia ndani yao akawapa nguvu, wakafanya miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika Marko 16 na vesi yake ya 17 inasema kwamba ishara zitafanyika kwa wale ambao wanamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokana imani au unapokana nguvu za Roho Mtakatifu, wewe kabisa umekuwa msaliti. Matendo ya Mitume sura yake ya 7 na vesi yake 51. Na tano mwisho, wauaji, watu ambao wanaua. Haijalishi unaua kwa sumu, haijalishi unaua kwa vitendo, haijalishi unaua kwa mpanga, haijalishi unaua kwa bunduki, haijalishi unaua kwa uchawi, haijalishi unaua kwa ulozi, haijalishi unaua kwa uganga, haijalishi unaua kwa vitendo, nakwambia wewe ni msaliti. Maana Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 na vesi yake ya 17 inasema usiue. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika Matendo ya Mitume sura yake ya 7 na vesi yake ya 52 inasema kwamba usiue. Wakati unapoua, basi wewe ni msaliti wa Yesu Kristo. Manabii na makuhani, Wayahudi na wengineo walionekana wasaliti ni kwa sababu waliangamiza watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi na kuomba, fungua moyo wako ili Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako, Usije kuwa msaliti. Fungua moyo wako ili Yesu Kristo apate kuingia ndani ya moyo wako, ili usije kuwa msaliti. Katika Filemoni sura yake ya kwanza na vesi yake ya 20, Paulo anaambia Filemoni na wa ulimwengu, kupata faida katika Bwana ni kuburudisha moyo wako katika Kristo Yesu. Kwa hiyo faida iliyomo, lazima umwamini Yesu Kristo ili upate kuburudisha moyo wako. Usipoburudisha moyo wako, wewe utakuwa msaliti. Usipomwamini Yesu Kristo, wewe utakuwa msaliti. Lakini nakuomba kwamba usiwe msaliti. Ndugu yangu, umepewa sura mzuri, umepewa cheo kizuri, umepewa nguvu mzuri, umepewa uwezo mzuri, lakini haya yote yatazeeka, yatazeeka. Njoo kwa Yesu Kristo ili usije kuwa msaliti, na Mungu hatubariki. Amen.